Kocha mpya wa Harambee Starlets Beldine Odemba amekitaja kikosi cha wachezaji 30 tayari kabisa kwa maandalizi ya michuano ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika kwa kinadada mwaka 2024 dhidi ya Cameroon. Na wakati huo huo, timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili nchini Qatar tayari kwa mechi yake ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya wenyeji Qatar kesho katika uwanja wa Al Janoub.
Kenya itachuana na Cameroon katika mkondo wa kwanza wa mechi ya wanawake ya kufuzu kwa kombe la mataifa barani Afrika itakayoandaliwa tarehe 22 mwezi huu kabla ya kuwakaribisha wenyeji hao wa Afrika Magharibi siku 4 baadaye. Kikosi hicho cha wenyeji 30 kinajumuisha wachezaji wa timu za hapa nchini na pia wenye uzoefu wa kuchezea timu za kigeni. Mshambulizi wa timu ya Madira Vereria Nekesa na mlinzi wa Kenya Police Bullet Quinta Awiti pia walijumuishwa kikosini kufuatia matokeo bora. Mshambulizi wa Bunyore Starlet Caroline Rufa watajiunga na kikosi hicho kwa mara yao ya kwanza. Mshindi wa mechi hizo mbili za kufuzu watachuana na Gabon au Botswana, huku mshindi akijikatia tiketi ya timu 12 zitakazoshiriki fainali itakayoandaliwa Morocco mwaka ujao. Wakati huo huo, timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili nchini Qatar kabla ya mechi yake ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya wenyeji Qatar kesho katika uwanja wa Al Janoub. Michael Olunga atakiongoza kikosi hicho cha kocha Engin Firat dhidi ya wapinzani ambao anawafahamu vyema. Stars itarejea nyumbani siku ya Jumaa kujiandaa kwa mchuano wa kirafiki dhidi ya Sudan Kusini tarehe 12 mwezi huu. Mechi hizo za kirafiki zitatumiwa kukiandaa kikosi hicho kwa mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Mechi za mkondo wa kwanza za michuano hiyo ya mikondo miwili ya kufuzu kwa kombe la dunia zitaandaliwa baina ya tarehe 13 na 21 mwezi Novemba. Kingori Mwangi, Darubini Michezo.